Kaka Tundu Lissu, kama unatusikia, nafasi ni ya kwako, karibu sana na karibu tusalimie na karibu uendelee na kutufungulia jukwaa letu tafadhali.
Asante, nashukuru. Sijui kama ninasikika sawa sawa, niendelee?
Mimi naomba nikiri unasikika upande wote, unasikika kupitia Clubhouse, unasikika vizuri kupitia Zoom. Tafadhali endelea.
Okay, nashukuru. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Karibu.
Niwatakie wote heri ya mwaka mpya ambao hatujakutana bado, na nishukuru kwa kunikaribisha kwa mjadala huu wa leo kuhusu mapinduzi ya Zanzibar. Kwanza nafikiri kichwa cha habari kimekosewa. Yeyote aliyeandika hapa kwamba tuzungumzie tusiyoyajua kuhusu mapinduzi ya Zanzibar, sasa tukizungumza tusiyoyajua tutakuwa tunafanya nini? Manake tutakuwa tunajazana ignorance badala ya kuzungumza mambo yanayofahamika. Tutakuwa tunazungumza vitu ambavyo hatuvijui. Sina hakika kama hii title iko sawa sawa. Na anasema hivi kwa sababu mapinduzi ya Zanzibar yameandikwa sana, yametafitiwa sana. Kuna mambo mengi sana ambayo tunayafahamu juu ya mapinduzi ya Zanzibar, sababu zake, matokeo yake, mashujaa wake, villains wake. Kuna mambo mengi ambayo yanafahamika. Labda issue ni kwamba yanafahamika kwa kiasi gani na wananchi wetu wa Zanzibar yenyewe, wananchi wetu wa Tanganyika. Lakini kusema kwamba tuzungumze tusiyoyajua, nafikiri kuna tatizo. Sasa mimi nitazungumza ambayo nayafahamu. Nayafahamu kwa sababu yameandikwa, yamefanyiwa utafiti sana. La kwanza si kitu kisichojulikana tena kwamba Tanganyika ilikuwa na ushawishi mkubwa sana katika siasa za Zanzibar za kabla ya mapinduzi, ikiwemo kutia msukumo wa kuanzishwa chama cha Afro Shirazi Party, lakini vile vile specifically kuhusiana na mapinduzi. Sasa inafahamika kwamba mkono wa Tanganyika ulikuwa mkubwa sana. Waliofanya mapinduzi kwa kiasi kikubwa inafahamika sasa kwamba walifundishwa mbinu za kijeshi, namna ya kupindua serikali Tanganyika, maeneo kadhaa ya upande wa Tanganyika, mashamba ya Mkonge, maeneo ya Pangani, Tanga, walifundishwa na Watanganyika. Inajulikana sasa kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vya serikali ya Tanganyika vilishiriki sana. Inajulikana kwamba viongozi wa kisiasa wa serikali ya Tanganyika akiwemo Mwalimu Nyerere, rais wakati huo, waziri wake wa mambo ya nje na ulinzi Oscar Salathiel Kambona, waziri aliyekuwa anashughulikia masuala ya usalama wa taifa Bhoke Munanka, waziri wa mambo ya ndani Job Lusinde na wengineo walishiriki kwa karibu sana katika kupanga mipango ya nini ya mapinduzi. Inajulikana kwamba silaha zilizotumika kufanyia mapinduzi sio mapanga wala marungu, bali bunduki na marisasi na silaha za kisasa zilitokea Tanganyika, zilipakiliwa nyumbani kwa Kambona Msasani pale Dar es Salaam na kupelekwa Zanzibar usiku wa tarehe 10 Januari, siku moja kabla ya mapinduzi. Na zilipakiliwa. Kambona kama nilivyosema alikuwa waziri wa ulinzi na wa mambo ya nje. Silaha zilipakiliwa nyumbani kwake, na katika watu waliozipakia Mmoja wao ni Saleh Sadala Akida, mmoja wa wajumbe wa Baraza la Mapinduzi na baadaye wahanga wa hayo mapinduzi. Haya ni mambo ambayo yanajulikana. Inajulikana kwamba wakati mapinduzi yanafanyika, Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa amejificha au amefichwa Dar es Salaam, hakuongoza mapinduzi, alikuwa anasubiria Dar es Salaam ngoma ilie ndio arudi Zanzibar, yeye pamoja na Abdurrahman Mohamed Babu na pengine wengine, lakini Karume na Babu walikuwa Dar es Salaam, hawakuwa Zanzibar. Inajulikana kwamba siku tatu baada ya mapinduzi, siku tatu baada ya mapinduzi, jeshi la Tanganyika lilipelekwa Zanzibar. Lilipelekwa Zanzibar kwenda kusaidia kuconsolidate hayo mapinduzi. Inajulikana kwamba serikali iliyopinduliwa Januari 12 mwaka 64 haikuwa serikali ya Waarabu, ilikuwa ni serikali iliyochaguliwa kidemokrasia katika uchaguzi wa kidemokrasia uliohusisha chama cha ASP, na chama cha ASP hakikupata viti vya kutosha vya bunge, na wakaona kwamba njia ya kuingia madarakani ni kufanya mapinduzi dhidi ya katiba, sio kwamba walipindua Waarabu, walipindua kama ambavyo tumeambiwa kwa muda mrefu. Serikali iliyopinduliwa ya Waziri Mkuu Muhammad Shamte Hamad ilikuwa ni serikali ya Wazanzibari iliyochaguliwa na Wazanzibari. Ilipinduliwa si kwa sababu ilikuwa serikali ya Waarabu, ile ilipinduliwa kwa sababu wale tuliokuwa tunawaunga mkono sisi Tanganyika waliona njia pekee ya kuingia madarakani ni kwa kutumia njia zisizo za kikatiba, kutumia njia ya kufanya mapinduzi ya kijeshi kwa msaada wa nguvu za kijeshi za kutoka nje ya nchi ya Zanzibar. Yote haya yanafahamika, yameandikwa sana, na nafikiri ni kitu ambacho kimekosekana kwa muda mrefu ni kwamba hayajasambazwa kiasi cha kutosha katika miongoni mwa wananchi wetu wa Zanzibar na Tanganyika, na kwa hiyo watu wameendelea kuishi katika giza nene la propaganda kwamba mapinduzi yanayoitwa mapinduzi matakatifu, si matakatifu au matukufu, yaliondoa utawala wa Waarabu, na kwamba waliondolewa Waarabu, tukifanya mabadiliko sasa watarudi Waarabu. Ni propaganda tu ambayo dawa yake ni kuelimisha wananchi juu ya haya ambayo sasa yanajulikana, lakini yanahitaji kusambazwa zaidi. Inafahamika vile vile kwamba mara tu baada ya mapinduzi ulianza mchakato wa upande wa serikali ya Tanganyika ambayo tayari ilikuwa na majeshi Zanzibar, ukihusisha serikali za nchi kubwa za magharibi, Uingereza, Marekani, serikali ya Tanganyika ikisaidiwa na serikali za hizo nilizozitaja, ilianza mchakato wa kutengeneza muungano ambao baadaye miezi mitatu baada ya mapinduzi ndio ulizaa muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Muungano ni matokeo ya mapinduzi ya Zanzibar. Nafikiri hakutakuwa na ubishi mkubwa mtu yeyote akisema hivi. Kuna kitu ambacho nafikiri hakijulikani sawasawa, na hakijulikani sawasawa kwa maana kwamba idadi kamili, hiyo extent ya hilo jambo haijulikani. Mapinduzi huwa yanaitwa mapinduzi kwa sababu ni matumizi ya mabavu na huwa yanaendana sana na mauaji. Ni kiasi gani watu waliuawa kwa sababu ya mapinduzi ya Zanzibar, wakati wa mapinduzi yenyewe na baada ya mapinduzi yenyewe? Hili ni eneo mojawapo ambalo Nafikiri angalau kwa ambayo nimeyasoma mimi, ni eneo ambalo halijapata a definitive answer, jibu la waziwazi linalokubalika na pande zote. Haya mapinduzi yaligharimu maisha ya binadamu, wananchi wa Zanzibar kwa kiasi gani? Ni wangapi waliuawa? Nafahamu kuna namba zimetajwa tajwa sana, zina maelfu, wengine mamia, wengine. Nafikiri mahali ambapo nahitaji pengine utafiti zaidi ni idadi hasa ya watu ambao waliuawa. Inafahamika vile vile, na hii ni sababu nyingine ya mapinduzi. Inafahamika vile vile kwamba mapinduzi haya yalikuja kuwageuka wale walioyaongoza. Huwa nazungumza mara nyingi, nasema tunapozungumza habari ya muungano tunasema muungano uliasisiwa na Nyerere na Karume, lakini ukweli ni kwamba mababa wa muungano ni zaidi ya Nyerere na Karume. Ni pamoja na Oscar Kambona, waziri wa ulinzi na waziri wa mambo ya nje. Ukiangalia ile picha ya kusaini makubaliano ya muungano ni yule aliyesimama kulia kwa Mwalimu Nyerere. Ni pamoja na Job Lusinde, waziri wa mambo ya ndani aliyekuwa anashughulikia masuala ya polisi. Yupo na yeye nyuma, amesimama nyuma ya picha ile picha ya kusaini muungano. Bhoke Munanka alikuwa waziri wa nchi, ofisi ya rais, anayesimamia masuala ya muungano ama masuala ya usalama wa taifa. Wote hao ni mababa wa muungano kwa upande wa Tanganyika. Of course baba mkubwa ni Mwalimu Nyerere, hakuna shaka, lakini hayuko peke yake. Kwa upande wa Zanzibar baba mkubwa ni Karume obviously, kwa sababu ndiye aliyekuwa rais na ndiye aliyesaini makubaliano ya muungano, lakini hakuwa peke yake. Nyuma ya hiyo picha ya kusaini makubaliano ya muungano kuna Abdullah Kassim Hanga aliyekuwa makamu wake wa rais baada ya mapinduzi. Kuna Ali Mwinyigogo, kuna Saleh Saadala Akida yule aliyepakia silaha za kwenda kupindua nchi nyumbani kwa Kambona siku ya tarehe 10. Wote hao ni mababa wa muungano, na swali kubwa ambalo linahitaji lijibiwe, nafahamu linafahamika kwa sasa lakini linahitaji kuzungumzwa kwa sauti kubwa ni je, hawa wa upande wa Zanzibar waliishia wapi? Kwa nini hao hawasemwi na walikoishia? Kwa nini hao wana mapinduzi wanaoita mapinduzi matukufu hawataki kusema, hawataki kumsema Abdullah Kassim Hanga?
Mwambie aziuze, akisha kuziuza pesa kakupa wewe, wewe utajua wapi kwa kuzipeleka.
Kwa nini hawataki kusema Saleh Saadala Akida?
Sijui kina mama watafanyiwa wawafanyiwa, waiuze ile nyumba ndio muhimu.
Kwa nini hawataki kumsema Abdurrahman Mohamed Babu? Kwa nini hawataki kumsema Abdulaziz Twala? Kwa nini hawataki kumsema Mdungi Usi na wengine wengi ambao tunafahamu
Sijui mambo vipi, endeleaje?
walitoa mchango mkubwa kwenye mapinduzi ya Zanzibar?
Na mimi Marcelo Mwajuma hivi inaanza.
Lakini tunafahamu kwa sababu imeandikwa, tunafahamu kwamba waliuliwa.
Basi haya mpango kidogo
Waliuliwa kwa amri ya nani? Waliuliwa kwa kosa gani? Walihukumiwa kwenye mahakama ipi?
basi basi tuongee mpango.
Wamezikwa wapi? Kwani haya maswali hayazungumzwi na hawa walioko madarakani au ambao wamerithi au wanaozungumza juu ya utukufu wa mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo kuna nimalizie kwa kusema kwamba challenge kubwa ni hiyo niliyoisema mwanzo ya kuhakikisha kwamba haya yanayohusiana na mapinduzi ambayo ni sehemu muhimu ya historia yetu kwa hii miaka 60 na karibu 60, ni masuala yanayohitaji yajadiliwe na yapelekwe kwa wananchi kila mahali, ili wananchi waweze kupata ukweli juu ya haya ambayo yanajulikana. Ukisema hatuyajui tutakuwa tunakosea kwa sababu yanajulikana kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo ndio challenge Kuhakikisha kwamba watu, wananchi wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar wanafahamu historia yao, wanafahamu mabaya yote ya historia yao, wanafahamu vile vile mazuri yote ya historia yao, ili tuweze kwenda mbele, tuweze kuwa na taifa ambalo lina mshikamano. Lazima haya ya historia ambayo nafikiri hakuna anayebisha tena, yanatuhangaisha mpaka leo. Haya maumivu ya kihistoria, madonda yaliyotengenezwa na historia ya mapinduzi hayajapona. Namna ya kuyaponyesha ni kuwe na ukweli ambao ni ukweli wetu wote, kuwe na shared truth, kuwe na a common story, iwe mbaya iwe nzuri, lakini hiyo ndio story yetu, izungumzwe kwa ukweli, tuweze kupata mapatano na maridhiano ya kweli. Hakuna mapatano katika mahali ambapo tunadanganywa danganywa kama hatuna akili. Naomba nimalizie hapa na washukuruni sana kwa fursa hii.
Tundu, nakushukuru sana kwa hii introduction na kwa haya maelezo mazuri. Kwanza naomba nikiri kwamba nasikika jamani. Jamani, mnanisikia vizuri huko?
Mimi nakusikia Sheikh.
Asante sana, nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Mimi ni wakati unaendelea na maelezo hapa umenisababisha nimeibua baadhi ya maswali ya nimekuwa nikijiuliza hapa, nimejiuliza maswali mengi kichwani. Lakini moja ya maswali ambayo limekuwa likijirudia kichwani kwangu na likanisababisha nitamani kukuuliza ni kwamba kama haya mapinduzi kwa mujibu ambavyo umetuelezea vizuri kabisa kwamba kwa mujibu wa tafiti, kwa mujibu wa hizi tunasema witness account kwa wale ambao wamesurvive mapinduzi mpaka wa leo wakaweza kudocument historia zao, na kwa research pamoja na other documentations ambazo zimesurvive tangu mapinduzi mpaka wa leo, inaonekana kabisa wazi kwamba haya mapinduzi hayakuwa na kichocheo kutoka ndani ya Zanzibar. Aidha kichocheo chake na push kubwa ilitoka nje ya Zanzibar, na hususan the main culprit hapa, kama tunataka kuzungumzia the main culprit, basi atakuwa ni Tanganyika, ndio hasa anaonekana alisponsor ama alichochea ama alisukuma hadi haya mapinduzi yapate kutokea, na ikiwemo kutrain hao ambao waliitwa revolutionaries na kadhalika. Sasa mimi nataka kujiuliza swali moja, najiuliza swali moja. Kama haya mapinduzi hayakutoka ndani, na sasa hivi tunafahamu kwamba rekodi zipo kila mahali, watu ufahamu umekuwa sana kutokana na uwepo wa teknolojia ya habari na mawasiliano na kadhalika. Sasa vipi na inakuwaje Zanzibar au Zanzibar bado imeyakumbatia haya mapinduzi ambayo hayakuwa yani hayaku originate from the inside of Zanzibar, yani ni mapinduzi ya watu wa nje hasa zaidi kuliko Wazanzibari. Ni kwa nini bado wameendelea kuyakumbatia na inaendelea kuitwa mapinduzi matukufu? Na labda hiyo inaweza ika-explain ni kwa nini mapinduzi haya yanaonekana kuendelea kulindwa kwa mtutu wa bunduki, kama yalikuwa si mapinduzi halali, kama si yalikuwa mapinduzi ambayo yamehitajiwa na Wazanzibari. Kwa nini bado mpaka leo na tunaendelea kuambiwa kwamba yataendelea kuitwa mapinduzi matukufu na yanaendelea kutambulika, na kwa nini yanaendelea kulindwa na mtutu wa bunduki? Kwako Mheshimiwa Tundu Lissu, alafu tuende kwa nitamrudishia Hilmi.
Nashukuru sana, swali lako ni swali zuri sana. Kwanza, mapinduzi huwa yana washindi na yana washindwa. Hakuna mapinduzi yasiyokuwa na winners, hakuna mapinduzi yasiyokuwa na losers. Kwa hiyo kuna winners na kuna losers. Na winners wa mapinduzi huwa wanayalinda, na ukweli huu sio ukweli wa mapinduzi ya Zanzibar peke yake, ni ukweli wa mapinduzi yoyote yale. Mapinduzi yoyote katika historia yametengeneza winners, yametengeneza losers. Na ni kwa sababu Mapinduzi yanaondoa aina fulani ya watawala, aina fulani ya tabaka linalotawala na kuingiza aina nyingine ya watawala na kuingiza aina nyingine ya tabaka linalotawala. Kwa hiyo lazima wale ambao wameingia madarakani, ambao ndio washindi wa mapinduzi, watayalinda kwa mtutu wa bunduki, na hawa ndio wanaoyaita matukufu. Siamini kama wale ambao ndugu zao waliuawa, iwe waliuawa siku ya mapinduzi yenyewe au siku za baadaye, sidhani kama hao wanaweza wakayaita mapinduzi matukufu yaliyoua ndugu zao. Siamini kama hawa waliokuja kuuawa baadaye wamepotezwa, wengine tunaambiwa wameuawa kwa ukatili mkubwa kabisa, ikiwemo ndugu zao kuzuiliwa kufanya hata matanga. Sidhani kama hao watayaita mapinduzi matukufu. Kwa hiyo kujibu swali lako, yanakumbatiwa na wale waliopata madaraka out of hayo mapinduzi. Na issue kwa mfano, issue ya muhimu kabisa kwa kwetu sisi, especially kwa Watanganyika na Wazanzibar, sisi ambao tulishiriki sana katika kuyatengeneza. Ni wazi kabisa kwamba jamii ya Wazanzibari ilikuwa ina migawanyiko mikubwa mikubwa kabisa ya kitabaka, ya kiitikadi, ya kisiasa kabla ya Januari 12 64. Na hiyo migawanyiko ilitumiwa na Tanganyika kuunga mkono upande mmoja katika hiyo migawanyiko. Tanganyika iliunga mkono harakati za wale Wazanzibari ambao walikuwa na asili ya karibuni ya bara. Ukiangalia walioshinda mapinduzi au winners wa haya mapinduzi wengi ni watu ambao walikuwa wana asili ya bara, ambao hawakuwa na historia ndefu kivile katika Zanzibar. Watu waliohamia miaka ya 30, miaka ya 40 au nyuma kidogo ya hapo. Wengine walikuwa bado ni watu wana makabila yao kabisa ya kutoka bara, kina Mohamed Mfaranyaki, kina Kaujore, kina hata kina Hanga, hawa wote watu wa bara hawa, kina Mwinyi, kina Idris Abdul Wakil, kina nani yule wa Mbeya Mwakanjuki, kina Abdalla Natepe. Tuliunga mkono wa bara wenzetu, tukapindua wale ambao walikuwa ni Wazanzibari wa vizazi vingi. Waliopinduliwa sio Waarabu, naomba nirudie. Mohamed Shamte Hamad hakuwa Mwarabu. Hata sultani mwenyewe Jamshid bin Abdullah, mamake navyofahamu kwa kusoma historia, mamake alikuwa Manyema. Hawa masultani walishakuwa wenyeji wa Zanzibar for generations. Waliopinduliwa ni Wazanzibari. Sasa ni sehemu ya Wazanzibari waliokuwa katika huo mgawanyiko niliousema, mgawanyiko wa kitabaka, mgawanyiko wa kiitikadi, mgawanyiko wa uliokuwa una misingi ya rangi na ukabila. Ni kweli ndio historia ya Zanzibar ilivyo, lakini ilipinduliwa serikali iliyokuwa imeshinda uchaguzi, iliyokuwa imepata serikali iliyoundwa kwa utaratibu wa kikatiba ambao ulikubaliwa na washirika wote ikiwemo waliofanya mapinduzi hawa ASP. Katiba ya Zanzibar ilipatikana baada ya mjadala uliofanyika kati ya Waingereza na vyama vya Wazanzibari kama ASP, ZNP na wengineo. Hii historia inafahamika. Kwa sio kwamba Zanzibar ilipata uhuru Januari 12, 64. Uhuru ulipatikana tarehe 10 Desemba. Mapinduzi haya mavamizi ambayo wengine wanayaita, na nafikiri kuna uhalali mkubwa kuyaita mavamizi kwa sababu uvamizi ulitokea Pangani. Mavamizi yalifanyika tarehe 12 mwezi mmoja baada ya nini ya Zanzibar kuwa huru, baada ya Zanzibar kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ilikuwa ni nchi huru iliyopinduliwa. Sasa kujibu swali lako ni hivi kwamba yanakumbatiwa na washindi wake, wanayalinda kwa mtutu wa bunduki wale ambao walioshinda, tuliowashindisha. Na sio peke yao wanaoyalinda kwa mtutu wa bunduki. Sisi Watanganyika tuliopeleka majeshi yetu, tuliopeleka silaha, tuliopeleka watu wetu kule, tunalinda kwa sababu hawa vibaraka wetu bila bunduki zetu Wazanzibari hawatakaa nao muda mrefu. Kwa wanalindwa sio na Wazanzibari tu, sio na Wazanzibari washindi, wanalindwa vile vile na wale waliowaweka madarakani mwaka 64, i.e. Tanganyika.
Kaka Mheshimiwa Tundu Lissu, mimi nakushukuru sana kwa majibu hayo mazuri, na pia kutakuwa na swali la nyongeza, lakini nisiwe mchoyo wa nafasi.
Kuhusu ya labda nimalizie kuhusu hiyo habari ya matukufu.
Ndio.
Mapinduzi ya nini ya Uingereza ya 1688 yanaitwa Glorious Revolution. Mapinduzi ya Ufaransa ya 1789 yanaitwa the Great French Revolution.
Sawa.
Mapinduzi huwa yanapewa haya majina yanayoyafanya yaonekane ni mambo mazuri vile, lakini mapinduzi everywhere ni matukio ya umwagaji mkubwa sana wa damu. Pengine mojawapo ya vitu ambavyo tunahitaji kuvizungumza zungumza ni hivi. Huu utukufu huu ni kitu gani hasa?
Asante sana, na mimi nimeshukuru kwa sababu umekuja pale ambapo tulikuwa tunapatamani wote tupafikie, na ni hapo kwenye suala zima la umwagaji damu, kwa sababu inawezekana kabisa kuna kasumba hususan miongoni mwa wenzetu kutoka bara, ambapo unapozungumzia mapinduzi au unapozungumzia maswala mazima kuhusu Zanzibar, watu wengi wanashindwa kuyaconceive vichwani, wanashindwa kuelewa uzito wake au maana yake. Au mara nyingi wa bara tumekuwa tukiitizama Zanzibar kama mkoa ama mikoa tu ambayo imetenganishwa na mainland na bahari. That's how we perceive Zanzibar. Lakini tukija tukiamua ku contextualize vitu na kuamua kuzungumza hizi nambari including watu walioathirika na swala na heka heka nzima ya mapinduzi. Kwa mfano, tukajua ni watu wangapi walijeruhiwa, tukajua ni watu wangapi walikuwa displaced, tukajua ni watu wangapi walifariki. Labda inaweza ikasaidia kuamsha mwamko wa fahamu na watu wakajenga interest kutaka kufahamu zaidi ni nini hasa kilitokea, kwa sababu mi naomba niseme, nazungumzia kwa nafasi yangu kama Mtanganyika kwamba muda mwingi nimekuwa kama si kujitoa kwangu binafsi kwa kutaka kuifahamu Zanzibar, ni nadra nisingeweza kufahamu ni hasa nini Wazanzibari wanataka, kwa nini Wazanzibari wamekuwa wakionekana wananung'unika muda mwingi na huu muungano na kadhalika. Lakini tunapopata nafasi na platform kama hizi tukayazungumza vitu kama hivi kuhusu mapinduzi, ndio nazidi kufungua ufahamu, na ninaamini Watanganyika wenzangu nao wanapata nafasi ya kufahamu mengi. Na labda swali ambalo ningependa utujibu baadaye ni utuambie ni kwa nini Tanganyika inawasindikiza ama inawapa support hawa nao au washindi wa mapinduzi. Tanganyika inafaidika nini na yaliyokuwa mapinduzi, ilifaidikaje na inaendelea kufaidikaje na mapinduzi hayo ya matukufu ya Zanzibar? Lakini nisiwe mchoyo nafasi, haya maswali yangu naweza ukayaweka pending yakajibiwa hata baadaye.
Alafu wacha tumpe Hilmi nafasi atukaribishie mgeni wetu mwingine ili aweze naye kuzungumza kidogo. Kaka Hilmi, kama unanisikia tafadhali.
Okay, asante. Mimi naomba nimshukuru kwanza kaka Lissu kwa utangulizi huu na kutujibia swali muhimu sana hilo ambalo umeliuliza. Lakini tumie fursa hii kumkabidhi kijiti hiki kaka Shoman kwenye jukwaa la Clubhouse. Amkaribishe mzee wetu Sheikh Mohamed Said naye atupe upande wake, huku tukiwa tunaendelea kumtafuta mzee wetu Ibrahim Hussein ambaye naye ana mengi ya kutueleza katika hili, manake ni mmoja katika wazee ambao wameshuhudia uhuru wa Zanzibar uliopatikana Disemba 10, 63.
Asante sana kaka Hilmi. Kwanza natoa shukrani za pekee kabisa kwa kiongozi wetu na vile vile kaka yangu Tundu Lissu kwa mchango wake mkubwa katika
Clubhouse tunamsikia. Clubhouse tunamsikia Shoman.
Okay, kwa kuendelea
Isipokuwa Hilmi nikufahamishe wewe unasikika kwenye Clubhouse peke yake, kwenye Zoom hausikiki.
Hapa unanisikia Zoom?
Hapo unasikika. Hapo unasikika kote vizuri. Haya, Shoman endelea tafadhali.
Okay, nilikuwa nimemute, asante.
okay, napenda nitoe shukrani za pekee kabisa kwa kaka yangu na vile vile kiongozi wangu Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kuanzisha mjadala huu, lakini pia sasa naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Al-Habib Sheikh Mohamed bin Said na vile vile kaka Wazi, na wewe kaa tayari kukusanya nondo zako katika kuchangia mada hii.
Naam bwana, mnanisikia?
Wazi kabisa, loud and
Nasikika huko? Assalamu alaikum.
Tunasikika vizuri kabisa Sheikh Said. Karibu.
alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna jambo moja nataka nilieleze hapa kuhusu mauaji. Unajua, baadhi yetu mnayaona mapinduzi kama mapinduzi, lakini sisi wengine ni sehemu ya historia hiyo.
Kwenye Zoom hatusikii.
Kwa nini tunasema sehemu ya historia hiyo? Kwa sababu wazee wetu walishikamana sana na baadhi ya viongozi na wapenzi wa ASP, na kwa hakika zile chaguzi zote zilikuwa zinatokea Zanzibar 61, 63 na ASP wanashindwa kushinda moja kwa moja, wakiumia. Na siku zote mimi hupenda kutoa mfano wa marehemu babangu, na kisa shakieleza mara nyingi, na nataka nikieleze ili muhisi sisi wengine tunayaonaje yale mapinduzi. Mi babangu alikuwa na marafiki wawili, Abdulaziz Twala na Jaha Ubwa, na katika ukumbi wake kulikuwa na picha ya vijana watatu. Babangu yupo, Jaha Ubwa yupo na Abdulaziz Twala yupo, na hawa walikuwa ASP kindakindaki, na wazee wetu wengine ndani ya serikali na katika vyombo vya usalama. Sasa mimi nishakuwa mkubwa, tukizungumza, lakini unapoleta swali la Zanzibar na mapinduzi inakuwa kama vile wanakupa ile black face, kama vile hawakusikii wewe unasema nini. Na nakumbuka wakati wa utafiti wa kitabu cha Dr. Harith Ghassani, kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru, tulimwendea Hamza Aziz. Aziz akawa anasema, raise some dust, raise some dust, mtajua tu, nyinyi hangaikeni, hai babu, mtajua. Lakini hakuwa tayari kusema nini kilitokea. Lakini mimi siku moja kwa kauli yake, na si mara moja, na kama mara mbili mara tatu apata kuniambia, akaniambia Mohamed, mimi nina miaka 74, na kama wakijua kama mimi nimesema watanifunga mimi, mimi siwezi jela katika umri huu. Kwa hiyo hapa kuna kitu, lakini mimi nilichoweza kuchukua katika haya mazungumzo ya kijuujuu ambayo hawaingii ndani ni kuwa hawakutegemea kuwa yatatokea kwanza katika mapinduzi mauaji kama yale. Hili hawakutegemea, na siku za mwanzo hawakujua ya mauaji yamekwenda kiasi gani. Walikuja kujua taratibu baadaye, fulani vipi, Kauliwa. Fulani vipi? Kauliwa. Na ukisoma kitabu cha Kinyang'anyiro cha Sheikh Issa Nasr Ismail, Sheikh Issa Nasr Ismail yeye baada kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam kutafuta kazi na akapata kazi, na marehemu Abdul Said alimpangisha nyumba yake, nyumba za familia, alimpangisha nyumba moja. Siku moja alimuuliza, akamwambia, Bwana Abdu, hebu niambie nini kimetokea Zanzibar? Kwa sababu Sheikh Ismail yeye baba yake aliuliwa siku ya Mapinduzi. Bwana Abdu akamwambia Sheikh Issa, ninakuomba tusizungumze habari ya Zanzibar kwa sababu itatuvunjia udugu wetu. Hakuweza kumwambia nini kimetokea, lakini alikuwa anajua nini kimetokea, kwa sababu wale Wayahudi Zanzibar walikuwa wakija hapa wakionekana na baadhi ya wazee wetu wakionekana pamoja, si siri, na wao wenyewe wanajua. Na hata siku alipofariki Misha, nani alipofariki Kimche, ni kuwa magazeti mengi duniani walimwandikia obituary na wakampa sifa kuwa yeye anazungumza Kiingereza kwa accent ya Oxford, ile intonation ya upper class English, na wakamwita wakampa sifa nyingi, wakasema master of disguises, ni kuwa anaweza kupita hapa Kimche ukamwona yule Kimche dakika mbili kapita usimtambue. Na siku alipofariki mwezi ule ule, mimi nimekutana na mzee wangu mmoja, najua kutokana na utafiti kwa ndo alikuwa mtu wake hapa, na mimi manake ilinijia tu, nikamwambia bwana, una habari kama Kimche amekufa? Kastuka, si kastuka kuwa Kimche kafa, huyu kajuaje kama namjua Kimche? Lakini baadaye akakumbuka kuwa Mohamed Said huyu na yule rafiki yake alinihoji mimi, kwa anajua, na yeye akaonyesha mshtuko, la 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 la, ikaisha. Sasa haya mauaji kwa kweli yalikuja, hakuyategemea mtu yoyote. Tuache hapa, serikali iko mikononi mwao. Sasa hapa ndio mimi namleta Jaubwa na Abdulaziz Twala waliuliwa. Na unajua wazee wetu zamani, kila mwaka, mwaka huu wakati wa Easter ule sports wanakuja Zanzibar, mwaka mwingine wana Dar es Salaam. Walikuwa wakija wale rafiki zake baba yangu pale nyumbani wakati wa sports. Namkumbuka bwana mmoja na nitamtaja jina, Mzee Yunus. Mzee Yunus alikuwa katika polisi, ile polisi ya nani ya Uingereza, na akaja vile vile katika polisi ya serikali ya Mapinduzi. Mzee Yunus marehemu, ni kama miaka 4 5 nimewahi kumuona Zanzibar. Mimi mdogo nakaa tunakula chakula, namsikia ukizungumza, baba ananong'ona ile hofu, vipi watoto wajaa, vipi mkewe, namna hii. Ni kuwa lile jambo liliwatia hofu hata wale wapenzi. Babangu kuwa mwanasiasa, lakini akipenda kuona rafiki zake kule, ndio kina Jaubwa wanachukua nafasi zile. Sasa ndio wakati mwingine husema kuwa sisi wengine tunapozungumza historia ya mapinduzi hatuyaoni mapinduzi kama wanavyoona watu wengine. Tunaona kama mapinduzi ambayo yameleta majonzi katika familia ambayo sisi tulizijua. Juzi wamekuja, sio juzi, jana wamekuja television station moja kubwa sana hapa nchini, wakaniambia tunaomba tufanye kipindi cha sherehe za mapinduzi. Mimi nikamwambia sherehe? Nataka nisema nini? Mapinduzi vipi, falsafa yake ni kitu gani? Nikamwambia sikilizeni vijana, jambo la mapinduzi ya Zanzibar sio jepesi kama mnavyoliona kuwa Kutakuwa na paredi, patakuwa na nyimbo, patakuwa na nini. Hapana, hili jambo ni zito, na nikawapa mimi mfano huu wa Jatwala na Jaubwa. Nikaambia mimi hawa mimi walikuwa rafiki za baba yangu, kwa na mimi ni baba zangu. Ukiniambia mimi kwa nitashereheka, hapana. Nakumbuka kuwa hawa ni watu ambao walikuja kupoteza maisha baada ya serikali iko mikononi mwao, na hawakuwa peke yao. Na nikawaambia kitu kingine, lazima mjue kuwa wakati wa sultani, na watu wengi huogopa kumtaja sultani, ni kuwa Zanzibar hapakuwa na jela ya mateso, wala hakuna sultani ambaye mtu anaweza kusema amekalia kiti na katika vidole vyake anavuja damu. Hakuna kitu hiki. Watu wasema kila kitu masultani, lakini hawezi kuambia kuwa wasultani walidhulumu watu, kwa hivyo wamechukua, wameua watu. La, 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 la. Na kuna wakati ilifanyika utafiti katika kutizama haki katika mahakama. Kuna wakati gani kulikuwa na kesi baina ya Mwarabu, na unapozungumza Mwarabu wa Zanzibar utashangaa kwa sababu hawa kina Riami yote, mimi nimekaa Tanga, kina Mariami chungu mzima, kila unayemgusa, mimi bibi yangu Manyema, kila unayemgusa. Na ukitizama zile sura samahani, ukitizama zile sura unaziona kuwa hawa hata kama wakienda Omani hawa wakijinasibu kwa Uarabu, utaambia kweli baba yako Mwarabu, lakini umechanganya na damu ya Kiafrika wewe. Kwa sababu namjua mmoja katika vijana hodari, na nikitaja sifa zake watu wa Zanzibar watamjua, akirusha ndege ya kwanza kutoka Gulf alishusha yeye hapa. Ananihadithia siku moja kaja kunitembelea Tanga, ananihadithia anasema, bwana, katika ile training tunataka kuanza kazi, wanasema wewe kwa nini uendi kwenu ukarusha ndege? Watakuja kurusha ndege hapa. Anasema sisi nyumbani tumeambiwa Waarabu, tumekuja huku kwetu kwa Waarabu, wasema basi bwana, mbona mnakuja kutuzibia nafasi zetu? Madege simkarushe kwenu huko Tanzania. Sasa hii ndiyo hali, na yapo mengi, yapo mengi, yapo mengi. Sasa tukija hili ambalo Bwana Tundu Lissu anasema wamekumbatia mapinduzi, mfano mdogo tu, na siku zote wanalisema ile, nani kakumbatia mapinduzi? Kwa sababu tulianza na serikali ya umoja wa kitaifa, imekwenda kwenye kura, matokeo yake yote sisi tunayajua. Inakuonyesha kiasi gani watu wamechoka na kiasi gani watu wanataka utangamano. Mapinduzi yamepita, hatuwezi kukaa kila siku zote tunazungumza mapinduzi, mapinduzi, huyu kafanya hivi. Ifike mahali tuanze tufungue ukurasa mpya. Tutafanya nini? Watu wakidhani kuwa tutakapoingia katika demokrasia ya kweli matatizo yatakwisha. Kwa nini yatakwisha? Kwa sababu hawa ambao walikuwa watakiwi washapinduliwa sasa zaidi ya miaka 50, tunakimbilia miaka 60. Tutakwenda kwenye sanduku la kura, waliobakia ni Wazanzibari wenyewe. Tutakapokwenda kwenye sanduku la kura, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Tumekwenda chaguzi 6. Wakati mwingine nasema maneno haya kuwa kuna maneno hatuwezi kusema, tunaona aibu. Tunaona aibu kwa sababu gani? Sisi tumeshakuwa watu wazima, si wadogo tena. Ukiwa mdogo kuna maneno unasema, tunasema ujana unamhangaisha, lakini mimi nakimbilia 70 sasa, si mtoto tena, mimi ni mzee, na tunajua nini kimetokea. Nilikuwa Zanzibar mimi uchaguzi wa kwanza, nilikuwepo mimi kuanzia kampeni mpaka siku ya fungua mkutano wa kampeni na mpaka kura zinapigwa. Yote yaliyotokea hakuna asiyoyajua.
Ilipofika kuambiwa kuwa Komando kashindwa uchaguzi na Maalim Seif, ile simanzi iliyoingia Zanzibar, unawaona kabisa CCM wamelowa, wanapita vikundi vikundi. Na ukitizama hii pattern, hii hali, kila chaguzi sita hali ni hii hii, matokeo hayawezi kutokea mpaka baada ya siku 4, siku 3, lazima liwepo tatizo hapa. Ndo pale Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kuwa mapinduzi yanabidi yalindwe na mabunduki, na mabunduki yenyewe kutoka Tanganyika. Nadhani nisimame hapa.
Asante sana Sheikh Mohamed bin Said Al-Habib kwa mchango wako na vile vile kutupa historia na kutupa masuala ambayo yanafikirisha sana kuhusiana na wale wazee wetu ambao wamepotea baada ya hiyo serikali ya kimapinduzi. Kwa hiyo inaonyesha ni kwamba kuna mambo mengi ambayo tutaweza kujifunza. Labda nirejeshe kwanza kwa kaka hii.
Dakika moja nataka kumaliza jambo moja nimelisahau.
Okay, asante sana.
Na kinachosikitisha sana ni kuwa viongozi wetu wanafanya kama vile ni jambo alipo, yaani kama vile ni jambo la kawaida kuwa inakuja serikali wanakufa watu kwenye uchaguzi, hawasemi chochote, hakuna apology, samahani, hakuna nini. Kama hii ndio imekuwa kwa Kiingereza sema imekuwa the norm, ni jambo la kawaida kuwa tutakuwa kwenye uchaguzi, tutafanya tunafanya miaka yote, tutachukua serikali. Lakini wajue kila kitu kina mwisho wake. Asante bwana,
Asante sana Al-Habib Sheikh.
nimemaliza bwana.
Asante sana Al-Habib Sheikh Mohamed bin Said kwa mchango wako na vile vile katika assignment zako ambazo umetuwasilishia. Sifikiri kama hapa tutakuwa tuna masala kwa sasa hivi, labda nimrejeshee kaka Hilmi upande wa Zoom kama ana program nyingine kabla ya kurudia tena katika upande wetu. Kaka Hilmi, karibu sana.
Asante sana kaka Shoma, na pia namshukuru Sheikh Mohamed Saidi kwa maelezo yake hayo. Hapa Zoom naona kuna mkono wa Ben Haidar, bila shaka na anataka kutia nukta. Baada ya hapo tutarudi kumsikiliza Sheikh Awadh, alafu tutarudi tena kwenye Zoom kumsikiliza kaka Tundu Lissu kabla hatujafungua uwanja kwa watu ambao wanataka kuuliza maswali. Ngoja nimkaribishe Sheikh Ben Haidar. Ben Haidar, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibu.
Siwezi kusema mejilati nilikuwa nitasema, lakini siwezi kusema. Natafuta watu wangapi wamekufa, natafuta utafiti wangapi wamekufa. Ndio kwa mmoja wapo tukibeba maiti, lori, gari lilichukuliwa mpaka Majestic Cinema pale moja, na mwingine lingine lilikuwa kwa Marwehi Malindi, na lingine kwa Empire Cinema. Tunachukua maiti tunazitia, alafu kuna watu wanachukua. Ngapi siwezi kuhesabu, lakini kila nkilala naziona. Kwa hivyo mtanisamehe, ila nitakuombeni msitishike. Haya si mapinduzi, haya ni mauaji, mauaji ambayo yamefanyika. Na mie siku hizo nilikuwa scout, tuliingizwa kwenye chama cha Young Pioneer na tulikuwa na watu wetu ambao wanatu lead.
Boniface Gabriel Mhagama ndio walikuwa wakitulead, ndio walikuwa wakubwa wetu. Kwa hivyo labda baadaye nikipata nguvu nitaweza kuzungumza. Kwaherini. Assalam.
Pole sana mzee wetu Ben Haidar, na bila shaka pole hizi ni zetu sote kwa haya ambayo yameikumba nchi yetu, yamewakumba wazee wetu, ndugu zetu. Kaka Shoma, naomba nikurejeshee huko, tumkaribishe ndugu Awadh kabla hatujafungua ukumbi kwa ajili ya maswali kwa wazungumzaji wetu. Mgeni wetu mmoja naona amepata matatizo ya kimtandao na hakuweza kuingia mpaka muda huu, Sheikh Ibrahim Hussein, lakini tutalipokea hilo kwa sababu ni mambo ambayo yanakumba kila mtu. Naomba tuendelee kaka Shoman.
Asante sana kaka Hilmi. Vile vile niombe kumpa pole au niwape pole wale wote ambao walikuwa na hisia kutokana na yaliyotokea, lakini baki kama historia yako yanafurahisha na yako yanaumiza vile vile yanafikirisha. Kwa hiyo tunawapa pole wale ambao bado maumivu wako nayo mpaka leo, pamoja na kwamba tunazungumza miaka 58 ya matukio yaliyotokea, lakini tunajua bado baadhi ya mioyo ya watu damu zinavuja ndani ya mioyo yao. Tunawapa pole na vile vile tunajipa pole na wale wote kutokana na hii hali ambayo tuko nayo leo Zanzibar.